Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yad'u bida'watin, atamuomba Mwenyezi Mungu dua yake, laisa fiha ithmun, dua ile isiwe na dhambi ndani yake, wala qati'atu rahimin, wala isiwe ni dua ya kukata uzao na kujitenga na familia yake, illa a'tahu biha ihda thalatha, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa kwa kuomba kwake kiumbe chake dua hiyo mojawapo katika mambo matatu. Wakati unamuomba Allah jalla fi'ula, dua ambayo unamuomba sio jambo la dhambi ambalo unaliomba kwa Allah jalla fi'ula. Dua ambayo kwamba unaiomba isiwe ni kwa sababu ya kukata uzao na kutengana na familia yako. Yule ambaye ataepukana na vitu viwili hivyo wakati anamuomba Allah jalla fi'ula, Mwenyezi Mungu atampa moja katika matatu wakati anamuomba Allah. La kwanza, imma an yuajjila lahu da'watahu, imma Mwenyezi Mungu ataamua kuitanguliza ile dua yake hapa duniani wakati anamuomba, na Allah pale pale anakwenda kumjibu dua yake kama ile. Ndio pale tunasema hauna kazi, kila ukikaa walia kwa Allah jalla fi'ula. Baada ya kuinua mikono yako, Allah jalla fi'ula akakujibu haraka dua yako, ukaandikwa kazi ambayo ni ya kheri. Hili ni katika moja katika haya matatu. Wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirati, na imma Mwenyezi Mungu asimjibu hapa duniani, amsubirishe mpaka siku ya akhera, mpaka siku ya mwisho. Ikawa we unaomba kila siku unalia, kila siku unalia, Allah jalla fi'ula akasema ya kwamba kiumbe changu hiki sikipi kile ambacho anachokihitaji, kwa sababu unahitaji kuja kumpa jambo jema siku ya mwisho. Ni HIKMA ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha, la tatu, imma Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamuondolea kutokamana na jambo la ovu mfano wake, au kutokamana na jambo baya mfano wake. Vipi? Wamuomba Allah jalla fi ula mali, unaona wenzako wamepiga hatua kifedha, ukasema Allah, mimi nakuomba mali, ikawa unalia kila siku, unaamka salatu qiyamul layl, unasoma Qur'an, unaleta adhkar, unaleta istighfar, unaleta ad'iya, kila aina ya jambo jema wamuelekea Allah kwa kulifanya jambo jema hilo, lakini Allah hakujibu kile ambacho unachokihitaji. Kila kukicha unaona maisha yako ni magumu, kila kukicha unaona maisha yako ni ya udhalili, kila kukicha unaona maisha yako ni ya ufukara. Hautakiwi kuhuzunika ukasema kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala namuomba mali yeye hanipi mali. Kuna wengine wamezaliwa juzi, leo wamekuja kunipita wana mali, mimi nina nini mpaka namuomba Allah hanipi chochote? Usikae ukalalamika, huenda hiyo ndiyo kheri yako. Kwa nini? Allah jalla fi ula anakujua vizuri wewe, kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba. Anajua akikupa ile mali utaacha ibada, utaukimbia msikiti, utaacha kufanya kheri, utakuwa jeuri, utakuwa mwenye kibri. Sasa Allah anahitaji kesho akuingize katika pepo yake. Allah anasema huyo simpi, ili aendelee kubaki msikitini, ili aendelee kuniomba, kesho akija nimpe pepo yangu. Haya yote ni katika HIKMA ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu, wakasema masahaba, idhan nukthiru, basi ya Rasulallah, tufanye wingi wa kumuomba Allah. Kama ikiwa mathalan mambo ni kama hivyo, tufanye wingi wa kumuomba Allah jalla fi ula. Qala, Mtume akasema, Allahu aktharu, Mwenyezi Mungu ni wingi. Kwa sababu gani?
Yoyote ambaye atakayemuomba, iwe ni mara moja, iwe ni mara mbili, mara 1000, Allah atampa kwa wakati wake. Allah ni ghaniyun anil alamin, anajitosheleza kwa viumbe vyake. Kwa hiyo sio kwamba kwa wingi mkimuomba basi ina maana hazina yake itapungua. Hapana, hazina ya Allah iko vile vile. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad, ni hadithi ya 710. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 1633.